Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Mm.
Alafu kuna golden plate na yani hapo ni matake away tu yamejazana.
Mm. Mm.
Alafu katikati ni parking za magari.
Za magari
Yeah. Wanakuja watu kibao kutoka location tofauti tofauti.
mbalimbali yani.
Yeah, wanakuja ile Ryland School na magari yao.
Mm.
Sasa nimetoka zangu kwa Mr. Lee, nimekuja pale nimetulia tu mwenyewe, nimekaa kwenye kipavet alafu barabara inapita.
Mm.
Hapa kuna duka la mzee mmoja wa Kiafghanistani anauza vikombe sijui nini au sio, lakini kishafunga saa mbili mbili.
Mm. Shafungwa.
Nimechoka kukaa nyumbani. Sasa nimekaa kwenye ile pavet ya barabara, nimekaa juu, nimeweka miguu yangu chini.
Mm.
Sasa naangalia kule kwenye parking kule za magari kule. Nimetulia kimya man safe.
Mm.
Alafu nimeshasokota misokoto yangu ya unga, au sio eh?
Mm.
Kama mitatu hivi nimeitia kwenye socks. Yaani natoa mmoja mmoja napiga moto.
Mm. Napiga nyundo.
Nasema hapa mpaka nikitoka saa nikiondoka ikifika saa 4 hapa mimi ndo nitaenda zangu home kulala. Basi navuta taratibu mpaka naweka hapa mpaka wazima na uwasha te. Ikaja hivyo hivyo 2.8 Hilux. Piu, ikasimama ile Hilux. Sasa ile Hilux mimi kilichokuwa nimeipenda sana ile Hilux. Mbele pale kwenye bonnet pale, au sio eh?
Mm.
Kachorwa mwanamke mmoja mzuri alafu kavaa chupi tu ile bebani, lakini kachorwa kistadio Babu Sefu kama picha yani walivyokuwa wataalamu.
Mm. Mm.
Alafu nyuma pale kwenye kibini pale. Kibini ile nyuma pale imewekwa mispika.
Eh.
Yani mpaka ile imepita kile kibini.
Mm.
Wana midundo yao wanapiga mangoma yao ya kichizi chizi ya kiki nge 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 mangoma yale maroki roki wale.
Eh.
So wameingia pale wanapiga muziki. Basi ilivyokuwa inatoka kule inakunja inaingia kwenye paki, mimi nikaona ile picha. Ikawa imepaki ile gari. Wengine wapo kwenye bonnet, boot, kwenye bodi, wengine wameshuka wameenda pale Pizza Time.
Kwa mwindi. Ah, kwa picha time, okay.
Mimi nikashuka pale nikaenda nikawa naiangalia ile picha pale mbele ile bonnet ya gari. Kaiangalia ile picha vizuri, nikaiangalia ilivyochorwa, nikawa naishika kuiangalia maki ya ile rangi.
Mm.
Naona haina maki ile rangi.
Mm.
Kwamba haikuchorwa na nini? Na brush, yani imechorwa na vibomba vidogo vya kupulizia, yani kuna design vya kupulizia vimashine vidogo vidogo vya kuchorea, yani ukiishika hivi haina nundu ile rangi.
Mm. Mm. Eh, vya upepo vile. Mm.
Nikaona wachoraji kiboko. Basi nikarudi zangu nikawa nimekaa pale. Sasa kumbe wale watoto waliokuwa ndani ya bodi pale wakawa kanicheki, wakaona da, mbona huyu kafe huyu kavaa vitu vikali.
Mm. Mm.
Chini kanipa All Star, kanipa 501 jeans, kanipa All Star juu cape ya All Star. Nikarudi nikawa nimekaa sasa pale kwenye vigogo na wasikiza wanavyopiga mziki, Kimya nimetulia.
Muziki.
Basi wakashuka watoto kama wanne pale. Tik tik tik. Wakaja mpaka kwangu mimi pale nilipokaa. Kuja kwangu mimi wakawa wananiuliza VJ my brother. Mimi nimenyamaza kimya.
Kimya.
VJ my brother. Where you come from my brother? Sasa kuniuliza mimi where you come from, nikamwambia mining bag. Hey Jay, you come from mining bag? Ananiambia Jay, you come from mining bag? Nikamwinulia sura, nikamwambia Monica Prat my brother. Jay Cafe man, you Prat Africans? Nikamwambia Acres Cafe my bro. Yahoo's Cafe my bro. Babu Sefu kwa watoto wa kikala ndio na biti, unaweza ukavua kila kitu naambia.
Mm. Nakwambiaje?
Jay is gonna skate for you man. We gonna rob you now now. Sasa mtoto mmoja wa kikala akaenda akanipiga kibao.
Mm. Kajichanganya.
Bwa! Ile kunipiga kibao basi ule mkono wake akuurudisha nikaudaka. Sasa si nimeudaka kwa huku.
Mm.
Nimeudaka kwa huku.
Nikuleta hivi, yeye taya likawa liko
Hapo kampa kushoto.
akampa ya kushoto, akaenda nayo mpaka chini. Wenzie jai wanajifanya wanaruka wanatoa kisu, mimi nikazama kuipiga ile okapi, kalia kala. Ilivyolia tu wenyewe wanaambia jai my bro man is daughter man, my bro man. Come my bro man is daughter man. Wakaenda wakatulia kwenye pick up. Nikaikunja ile okapi, kuikunja ile okapi, nikaitia mfuko. Nikasema wale waliokwenda kule wale wameenda kama wanne hivi, au sio? Alafu watu wazima, watu wazima.
Lazima
Nikasema wale waliokwenda kule naweza kaja kuwa watu wabaya.
wabaya zaidi.
Mimi nikaamka pale. Yo, nikaondoka, nikaja huku mwisho kuna duka la mama wa Kihindi, napenda sana kuingia.
Mm.
Nikaingia kwenye ile duka la mama wa Kihindi. Mama wa Kihindi kaeka haya makreti ya kubebea nini ndani.
Ah.
Mama wa Kihindi nikampa hela, nikanunua sigara, nikanunua apple. Ananijua kama mimi nakaa kwa Mr. Lee.
Mm.
Nikakaa pale kwenye yale makreti ndani ya duka. Mara naona wanapita na ile gari yao. Hao wanatoka highway wanakwenda zao. Cheka Babu Sefu, nikasema watu wa kikaladi. Yaani ile biti ukikuwekea Babu Sefu yani na yale matukio. Yaani sometimes wanakutry tu.
Mm.
Yaani kukuonyesha kwamba wao ni machizi.
Namba namba machizi
Alafu kumbe sometime wao wala hawana namba wala jela hawajaijua.
ili mradi tu basi.
Ili mradi tu wanakutry wewe nani? Sasa wakuta mbongo mwingine akitraiwa hivyo, enda mbio kama punda.
Mm.
Angalia utakavyompeleka mbio.
Wanamkimbiza na malizana naye.
Jai Hond my bro. Ukidondoka tu chini wanakuvua viatu, wanakuvua kofia, fulana wanakuvua. Oh, wanaondoka haya wanakwenda zao.
Wanakusaua kila kitu.
Nasema da, kumbe watu wa kikaladi wako hivyo.
Mm.
Wengine wala sio mandota yani. Na yoyote Babu Sefu yule kicha wangu Biza yule ndo alokuwa na kila nikikaa naye ananipa story kama hii, na huyo ndo alonifundisha kufungua okapi kule jela.
Mm. Kama hizo. Mm.
Ile okapi ile Babu Sefu naitoa mfukoni, ukiikunguta tu yenyewe inafunguka. Yaani una haja ya kuishika hivi sijui ifungue.
Mm, kuifungua yaani tap.
Yaani vile ukiikunguta tu hivi unasikia nalia imeshajitia lock. Yaani Babu Sefu kama huko intelligence waweza kufundishwa hata miaka 3 usijue. Wako watu kibao wafundishwa kukifungua kisu hivyo hawawezi.
Mm.
Babu Sefu.
Man Kajole.
Naona nikuache Babu Sefu.
Haya, inshallah tunaishia kwa hapa
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
kwa leo. Tuko na Ras Kajole.
Nyumba Mungu.
Pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose, na pia msisahau pia Ras Kajole pia anahitaji msaada kutoka kwenu, mwenye shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000, laki, yeah.
Subscribe channel zetu. Ndugu, tunaomba sana bwana
Mradi tumsaidie Ras Kajole kwa sababu sasa hivi tunataka kwenda step ya pili. Step ya kwanza ya chumba tunaenda kuimaliza inshallah. Tunataka kwenda step ya pili ya kupata vitu ndani ya vyumba, ndani ya chumba, pamoja na pia kumpeleka chuo pia nataka kwenda VETA. Kama si VETA basi tumtafutie biashara yote ya kufanya pia. Kwa hiyo msisahau
kutoa msaada ule wa, yani wa upendo.
sio kwamba tunasikiza story ya Ras Kajole tu afu hatumuonee huruma hata yeye mwenyewe kutoa story pia. Kwa hiyo tumuonee huruma mwenyewe, bado maisha ni magumu pia.
Yani Babu Sefu, maisha ya unga yani ameharibu kabisa maisha yangu Babu Sefu, maisha ya unga ameharibu sana Babu Sefu, ameharibu sana maisha ya kutumia unga.
Maisha yamemharibu sana ya unga pia.
Babu Sefu ilifikia sehemu ile Cape Town nilikuwa nataka nijiunge na Pagadi.
Yeah. Pagadi.
Yani nilikuwa tayari yani nataka nijiunge na Pagadi yani kwa kutaka kuwadondosha wauza unga.
Bwana.
Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu Babu Sefu. Kwa sababu nilikuwa wale Pagadi kila nikenda pale Habibi ya Masjid wanawakuta ile mikutano ya kama ile mikutano inayofanyika hapa na hao Waislamu gani wanaitwa hawa mujahidina, hawa Waislamu hawa kwenda kutoa dawa hawa.
Sawa Mikutano yao. Hao wanaita nani hao? Nishasahau hao wanaitwa nani? Tuendelee, nitakumbuka.
Watu wa kwenda wa kutoa dawa hawa. Basi ilikuwa kila nikienda pale Habibi ya Masjidi Wanawakuta wale wanatoa dawa, yani wako wao, wake zao, watoto wao.
Mm.
Yani wanatoa zile dawa, yani wanatoa kwa familia zao na wake zao.
Okay, sawa.
Jinsi gani ya kumchukia muuza madawa.
Mm.
Yani muuza madawa anamlazimisha mwanao akuibie wewe, apeleke mali kwake.
Mm. Mm. Mm.
Nielewa Babu Sefu? Yani mwanao akishatiwa uteja tayari, ina maana analazimishwa sasa kwako wewe ambaye wewe si ndo babake na ndio si unao utajiri.
Nishakufahamu bwana. Aibe apeleke kule
Sasa anapoiba kwako wewe akaenda kununua madawa, ina maana anapeleka kule ule utajiri wa huku.
mtajiri wa huko. I know shakufahamu
Sasa hao ndo wakawa wanapinga hicho, wakawa wanatumia kila njia, mpaka wanatumia watoto wao wenyewe wateja kujua nyumba gani inauzwa madawa, alafu wanakuja kuwapa taarifa.
unga.
Wakija kuwapa taarifa, watu wanadondoka. Sasa kama we mtu eti anakuambia eti South Africa haina matukio, ukimuuliza watu kama hao, wewe unawajua? Hawajui. Lakini South Africa nzima wanajua kwamba Cape Town ilikuwa na watu wanaitwa PAGAD, People Against Drugs and Gangster. Au Babu Sefu wamemfukuza mpaka wa Nigeria wote wakakimbia Cape Town.
Mm.
Na wanadondosha kweli, hawana masiara Babu Sefu. Nishakwambia mimi mwenyewe matukio kibao nishayaona.
Mm.
Wanadondosha kweli Babu Sefu.
Kwa hiyo bwana Ras Kajole bwana analaumu sana kuhusu masuala ya unga. Yaani tukisema tuzungumze hasara za unga ambazo alizozipitia Ras Kajole ni nyingi sana.
La, sasa inaniuma sana Babu Sefu, inaniuma sana, nyingi sana nimepoteza Babu Sefu.
Eh? Ni nyingi sana. Hebu waambie kama tatu hivi wasikilizaji, hasara za mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Tuwape faida kidogo.
Hasara kama tatu Babu Sefu.
Au unazoziona wewe zozote tutupa.
Yaani ubaya wa unga Babu Sefu wa kwanza.
Mm.
Yaani unga inaharibu sehemu kuu tatu Babu Sefu.
Ya kwanza
Au sio? Akili.
akili,
Ya pili afya. Ya tatu ya kwanza akili, ya pili afya, ya tatu uchumi.
afya. Eh. Mm.
Sasa Babu Sefu, vitu hivyo vitatu vikiwa vimeshaharibika, we una nini sasa?
Mm. Hebu tufafanulie kidogo, tuweke wazi hapo katika hivyo vipengele vitatu hivyo.
Akili ishabomoka, haina kitu chochote inachofikiria zaidi ya madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Yaani kila ukikaa wewe, kila utakachokiona utaka ukichukue, ukauze, uvute nini? Madawa ya kulevya.
Madawa.
Umeelewa Babu Sefu eh?
Mm.
Ukija kwenye afya nayo, huna afya njema kwa ajili ya uvutaji wa madawa ya kulevya.
Mm.
Mapafu ndani yameshaathirika, afya njema huna.
Nguvu kazi inapotea hapo.
Umeelewa Babu Sefu?
Mm.
Ndio maana mvutaji madawa ataanza anafanya kazi, anafanya kazi, lakini anakwenda mpaka ile kazi sasa inapotea.
Inapotea.
Hana hamu na kwenda kwenye kazi, anataka afanye vitu cha rahisi tu apate akavute.
Mm. Akavute. Line line, eh?
Umeelewa? Unaelewa Babu Sefu? Cha tatu, mfukoni kwake hakukai kitu.
Mm. Haukai pesa
Ndio uchumi wenyewe, haukai wala hafikirii huu nikiwa nao niufanyie kitu gani muhimu ambacho kesho kitanisaidia. Yeye anaona akinunua unga utamsaidia kesho, kumbe unazidi
kumpoteza.
kumuumiza.
Mm. Kwa hizo ni hasara tatu ambazo Ras Kajole kaamua kuzizungumza, lakini ziko nyingi sana ambazo tutakuwa kila baada tukimaliza kipindi inabidi Ras Kajole utupe hasara za madawa pia.
Sefu acha braza, acha Babu Sefu. Unga umepoteza watu wengi sana Babu Sefu.
Sijokalia tu.
Unga umepoteza watu wengi sana bro. Unga umepoteza watu wengi Babu Sefu. Muombe Mungu lakini braza, Mungu atusaidia.
Basi tuishie kwa hapa kwa leo. Tukae na hicho alichozungumza. Unga unapoteza watu wengi, unga pia unaharibu akili, unga unaharibu afya, unga unaharibu uchumi ambao unaotegemea.
Uchumi
Ukiwa na majumba ataondoka, ukiwa na magari yataisha, ukiwa na biashara zitaisha.
maisha.
Yaani ndio maana ya uchumi pia. Kwa hiyo tubaki na hapo, msisahau kusubscribe pia na msisahau kucomment na kushare pia. Kwa leo tunamaliza hapa. Ras Kajole, kuna neno jingine la mwisho?
Mimi nachoombea kile kile Babu Sefu bwana.
Naam.
Pia wewe wasikusahau kwenye bando, sio?
Wasisahau kwenye bando.
Kwenye bando yani wakiwa hapo wanakumbuka.
Kuna mmoja anaambia mbona sasa hivi unafanya vipande vinakuwa vidogo sana? Au MB bando. Zikuwa video zikuwa kubwa sana, kuupload kidogo inachukua muda sana na pia inaondoka bando kubwa zaidi. Kwa sababu na kwa video inazunguka sana muda mrefu na kwa siwezi kurusha kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana nafanya vifupi ili madi ziingie kwa wakati na pia ni bando kidogo lisiondoke kwa wingi pia.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa kubwa zaidi basi GB zinaondoka zaidi.
Bando inaondoka nyingi
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama unataka kuchangia basi ndio tuchangie bando ili tupate twende sawa.
ili tuende sawa, ili tuende vile mnavyopenda, sio?
Ninavyopenda, au sio Kadjole?
Ndio hivyo Manisefu, lazima tuwe wa kweli bro.
Au sio?
Weze kuambia, tuambie ukweli ndugu zetu.
Mani shishi. Kuna kama dakika moja hivi unaweza kumaliza hapo cha kuombea kitu?
Sefu, mimi cha kuongea bwana chingine naomba tu ndugu zangu bwana, walokuwa wasio Waislamu, walokuwa Waislamu, wa Tanzania wote, au sio bwana Manisefu bwana? Waweze kumchangia bwana Manisefu katika ule mpango wangu kuhusu sehemu yangu ya kukaa, au sio Manisefu bwana, ule mpango wangu mwingine wa kwenda kujisomea kuweza kupata ujuzi wowote ambao utanisaidia mbele.
Mbeleni.
Manake kwa umri huu yani sielewi tena nini kitafuata, sio yote ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio. Huko mbele nilitaka kujaribu lakini na uteja nikashindwa Babu Sefu kujaribu. Sasa namshukuru Mungu mpaka kufika kunywa mesadoni, au sio Babu Sefu Nikakutana na Babu Sefu na jengine pia naishukuru sana serikali ya Tanzania yani kwa kutoa treatment hii ya methadone kwa Watanzania yani.
Nakutana na mimi.
Mtanzania ni mtu mnyonge sana yani, kama ingekuwa sio serikali naona wasingeweza kufanya lolote vile. Yani wangeendelea tu kuwa Tanzania kuwa ni soko kubwa la wavuta unga, lakini serikali imeingiza mkono wake sasa hivi mpaka watu wanaona Tanzania si soko tena la kuuza unga. Maanake watu wengi wote wamekimbia kwenye maeneo ya kuuza unga, watu wanakunywa methadone, watu wamerudi katika kujielewa Babu Sefu.
Sio la kuuza unga.
Wengi sana. Si unakuja Mwananyamala unaona watu wale wote walikuwa mateja.
Watu wengi sana pale wanakunywa dawa.
Sasa Mwananyamala, Temeke, sijui wapi, Muhimbili, unafikiria nguvu kazi ngapi ya taifa ilikuwa inaondoka Babu Sefu?
Wengi sana. Muhimbili nyingi sana. Nyingi sana.
Sasa mpaka serikali inapanua vituo vingine mikoani, Tanga, Morogoro, Arusha, Moshi, wote wanakwenda kulinda nguvu kazi ya taifa. Mi kidogo nampa sifa, au sio eh? Kidogo waziri wa afya Ummy Mwalimu na vile vile mama mwenyewe vile vile, au sio eh? Samia Suluhu.
Hassan
Pia tunamshukuru sana yani kutukumbuka mama yetu sisi watu wa methadone.
mama yetu.
Yani treatment yetu kuiweka iendelee yani, kwa sababu wanaona kwamba nguvu kazi ya taifa inapotea, Tanzania itazidi kuwa soko kubwa. Manake utakuja mpaka utakuja kuta kitoto cha miaka 5 miaka 7 nacho kimeshakuwa kiteja.
La madawa.
Sasa kitasoma nini shule huko?
Kiteja. Akisomi.
Kama huko Colombia, Babu Sefu, hebu angalia vitu mapicha mengine uone Colombia, mtoto wa miaka 12 mteja. Pakistani, Afghanistani, mtoto ana miaka 13 tayari mteja wa kutupa. Sasa vitu kama vile visije Tanzania kwetu, au sio Babu Sefu bwana?
Malizia malizia tena.
Ushaona Babu Sefu bwana, yani naomba sana yani tumshukuru mama yetu vile vile yani kuweka hii treatment kama hii. Miezi kama mitatu Babu Sefu iliyopita walikutoka mawaziri huko Dodoma huko makao makuu, wamekuja mpaka Mwananyamala pale.
Yeah.
Na yule kuzungumzia jambo hilo, tukasimama nao tukawasikiliza, au sio bwana?
Kulizungumzia.
Na walisema wao agizo kubwa wamepewa na mama, au sio bwana, kuja kuangalia treatment ya methadone inaenda vipi pale Mwananyamala hospitali.
Nenda vipi?
Kweli walisimama tukaongea nao, umeelewa bwana Manisefu eh? Na yule kiongozi yule wa DEA yule Dr. Limo, au sio bwana eh? Yaani ndio fighter wetu mkubwa, sio anayepambana na mambo hayo, sio ya watu wanaoingiza madawa kulevya, au sio bwana?
Madawa.
Hilo jengine naomba sana Watanzania washtuke hapo, wampe yule jamaa msaada wa maelekezo, nani anaingiza vingi na vingi kutaka kuwaripua Watanzania wachanganyikiwe. Manake ukimtia mtu unga kwenye kichwa Babu Sefu unamripua achanganyikiwe.
Basi sawa, tuishie hapa Kajole, tumemaliza na kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni.
Mboni.
Msisahau ku
Subscribe hapo na kubonyeza kikengele hapo na kutoa comment. Usisahau hilo.